Huwa anapatia watu. Unaweza patia mtu bunduki na ende ashindwe vita. Bwana asifiwe. Unaweza kupatia mtu hata gari. Siku hizi kuna gari zinaitwa armored vehicle. Ati hiyo gari hata pengine ikipigwa risasi haiwezi fika, lakini bado huyo mtu aende ashindwe. Bwana asifiwe. Lakini kunayo siri imefichwa katika neno la Bwana la kukufanya ushinde katika vita za kiroho. Na ndio Biblia inasema sisi ni washindi katika Kristo Yesu. Bwana asifiwe. We are more than conquerors in Jesus name. Bwana asifiwe. Na wacha nikwambie, Paulo siku moja alisema, na mimi sitarusha ngumi zangu katika hewa. Kwa hivyo Paulo alikuwa anajua ako na ngumi ya kupigana vita, lakini haipigi mahali popote. Bwana asifiwe. Hiyo ndio siri alikuwa nayo ya kujua kuna siri ya kushinda vita hii. Na siku ya leo mpendwa, nataka kukwambia, unajua siku hizi tunaambiwa kuna anointing ya kufanya kusikuwe na vita. Hapana. Mimi naambiaga watu ukweli ya kuwa vita hazitaisha, because hata mkubwa wetu anaitwa jemedari wa vita. Bwana asifiwe. Kama ni jemedari wa vita ni kumaanisha vita iko. Na hii vita Biblia inasema he disarmed the enemy. Wakati Yesu alidisarm the enemy, sasa sisi tunapiganaga na mtu hana silaha. Bwana asifiwe. Lakini lazima tutumie ile hekima Mungu ameficha kwa neno lake ndio tuweze kushinda katika jina la Yesu. Tutasoma katika kitabu Chronicles, Second Chronicles chapter 20. Tutaanzia chapter 20. Wacha tuanzie hapo 17. Second Chronicles 20 from 17. Biblia inasema tukianzia hapo 17, wacha tuanze 15. He said, "Listen all you people of Judah and Jerusalem, listen to King Jehoshaphat. This is what the Lord says. Do not be afraid, do not be discouraged by the mighty army. For the battle is not yours, but God's. Tomorrow, march out against them. You will find them coming through the ancient of Ziz, the end of the valley that bends into the wilderness of Jeruel. But you will not need to fight. Take your possessions, stand still, watch the Lord's victory. He is with you, O people of Judah and Jerusalem. Do not be afraid or discouraged. Go out against them tomorrow, for the Lord is with you." Verse 18 inasema, Then King Jehoshaphat bowed low with his face to the ground. And all the people of Judah and Jerusalem did the same, worshiping the Lord. Then the Levites from the clan of Korah and Kohath and Korah stood to praise the Lord, the God of Israel, with every loud shout. Bwana asifiwe. Huyo ni mtu ambaye alikuwa ametisiwa sana na jeshi la adui, na hata yeye anakiri, anasema hiyo jeshi halikuwa ati jeshi hohehahe, hapana, it was a strong mighty army. Bwana asifiwe. Na kuna siri hapo ambayo watu wengi hawaionangi. Bwana asifiwe. Wakati ujumbe wa Bwana ulikuja, Biblia inasema ya kuwa Jehoshaphat alipiga magoti na akasujudu mbele za Bwana. Na Biblia inasema all the Israelites did the same. Bwana asifiwe. Wacha nikwambie mpendwa, kuna mambo vita za Mungu hazipiganwi vile watu huwa wanafikiria, na usipoelewa Vile Mungu huwa anapigana vita zake, unaweza kumess. Bwana asifiwe. Lakini Mungu anapeana a very good formula. Anasema hii vita ni mimi napigana, lakini ndio hii vita tuweze kushinda, hamtakaa kwa nyumba. Ili hii vita tuweze kushinda, hata kama ni mimi napigana, hutakaa tu kwa kitanda yako. Hapana. Biblia inasema waliambiwa take your position. Bwana asifiwe. Kwa hivyo katika kila vita ambayo Mungu anataka kupigana, kuna position ambayo inawekewa mwanadamu. Na ndio Biblia inasema sisi ni watenda kazi pamoja na Kristo Yesu. We are workmanship together with Christ Jesus. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Jehoshaphat angekaa kwa nyumba, hiyo vita hangeshinda. Bwana asifiwe. Na the best thing about the spiritual battle ni kuwa hii vita inapiganwa na Mungu. Kwa hivyo Mungu hawezi kutupatia the hardest part. Bwana asifiwe. Unajua kuna watu kama kuna vita anajua kupanga watu laini ya mbele, yeye anakaa nyuma ndio kikiumana aweze kupotea. Bwana asifiwe. Anakuambia tuko vitani tu pamoja, lakini anasema wewe tangulia, mimi nakupatia backup hapa nyuma. Lakini Mungu wetu hatupatiagi ile nafasi gumu, hapana. Anatupatia tu nafasi yetu ambayo ni rahisi, rahisi tu. Ukiangalia katika ukuta wa Jericho, kuna wakati nilienda mahali kunaitwa Fort Jesus. Unaangalia ukuta unashindwa umeanza pande gani na unaenda pande gani, sababu umeshikana. Na sijui kama ukuta wa Jericho ulikuwa strong kuliko Fort Jesus. Maybe it was strong than that. Na unge expect wana wa Israeli waambiwe na Mungu, sasa tafuteni chizo mzuri sana na matok. Hiyo kitu sababu mko wengi, mkianza kupiga chizo kila mahali mtaweza kubomoa hiyo kitu. Lakini Mungu anawaambia nyinyi endeni mzunguke Jericho. Na msizunguke Jericho kama mmekasirika. Unajua kuna watu wanapiganaga vita za kiroho wakiwa wamekasirika. Mtu anaangalia hiyo kiukuta anasema, lakini hii kitu haikai kuondoka hii. Hii ni kupoteza wakati. Unasikia watu wanasemaga you are fighting a losing battle. Bwana asifiwe. Yaani Mungu amesema mji mkubwa wa Jericho. Mimi huwa napiga picha naona tuseme Nairobi. Nairobi imepita na huko hapa hiru hiyo yote iwekwe ukuta. Alafu Mungu anakuambia enda uzunguke. Ati ukuta utaanguka. Watu wanazunguka na wanaambiwa msizunguke tu hivyo, mzunguke mkifurahia. Bwana asifiwe. Unajua furaha ndio environment ya Roho Mtakatifu kufanya kazi. Bwana asifiwe. Wakati unajisikia huna furaha, jua hiyo environment si mzuri sana. Hiyo ni environment ya kimapepo na huwa inaondolewa na praise. Bwana asifiwe. Sasa hata hiyo formula wanapewa tunaiona inalingana. Jehoshaphat anaambiwa nini? Mtasimama katika nafasi yenu. Nafasi yenu ni gani? Kumfurahia Bwana awapae ushindi. Bwana asifiwe. Nao wale wa Jericho wanaambiwa zungukeni, mzunguke mara ya kwanza mkifurahi, mkishangilia Bwana. Bwana asifiwe. Wanazunguka the first one, hakuna kitu kinaonekana. The second one, hakuna kitu kinaonekana. Inafika mara ya sita, hata ka crack kenyewe ya kuonekana kuna kitu kina happen, hakuna. Halafu sasa inakuja the final day. Final day ndio walikuwa wakasirike kabisa kama hawangejua mambo ya kiroho. Unaambiwa sasa hii mji ulikuwa ukizunguka mara moja, unaenda kupumzika. Sasa unaizunguka mara saba. Alafu unaambiwa mara ya saba ni kushangilia. Unajua hapo ungetumia akili uambie Mungu sasa, at least ungeona tu crack kadhaa ya kututia moyo, ndio hii mara ya mwisho tupige mara saba. Lakini hakuna kitu kinaonekana. Na wanaambiwa hata mkizunguka mara ya saba msiposhangilia na mtoe sauti mbele za Bwana, hakuna kitu kita happen. Sasa wanaambiwa mkisikia sauti ya kuwa trumpet zimepigwa na nyinyi mshangilie.
Kwa nini? Sio nyinyi mnapigana hii vita. Mimi nataka kusikia kushangilia kwenu na mimi nishughulikie mambo yenu. Na hiyo ndio shetani huwa anaondoa. Shetani huwa anakuja anakuondolea furaha, anakuondolea kumshangilia Bwana, anakuondolea kumtambua Bwana. Hiyo environment, hata uombe, hata ufast, with that environment hakuna kitu kinaweza happen. Bwana asifiwe. Unajua kumshangilia Bwana wakati ukuta wa Jericho umeinuka ni kuambia ukuta in simple terms, I'm ignoring you. Na kuona uko strong lakini na kuignore because I know somebody greater than you, ukuta. Lakini ukiona mtu hata maombi yake inazunguka hiyo ukuta, Baba si ufanye hii ukuta ianguke. Huyo mtu ameona ukuta mkubwa kuliko Mungu wake. Lakini wana wa Israeli wanaambiwa hata kama mumeenda 7 times, mumeenda 6 times, this day mwende mara 7, na mkienda mara 7 msiangalie ukuta, mtavunjika moyo. Concentrate on me, use my formula and you are going to win in the mighty name of Jesus Christ. Walipoweza kupita hiyo mambo, wakaselebrate, wakasahau kuna ukuta mkubwa. In fact, ukuta huo haukuwa accidental, ulikuwa umejengwa purposely wana wa Israeli wasiingie. Kuna mambo kwa maisha yako unajua yamefanywa intentionally ya kuzuia kuingia mahali Bwana anataka. Wacha nikuambie, we don't have time to sit down tuanze kudiscuss vile shetani alipanga ndio usifike nafasi yako, but we have time to lift our God ambaye ni mkuu kushinda mipango yao. Tunawaambia tunajua mumepanga na tunajua mnafaulu kupanga, lakini sisi tunajua mwingine mkubwa kushinda hiyo hali ambayo nyinyi mnaona, in the mighty name of Jesus. Kuna wakati wana wa Israeli walienda vitani, na walipoenda vitani maji yao ikaisha, na wanaona adui kwa upande ule, maji imeisha, wanyama wao hawana kitu ya kukunywa. Wakaulizana, na hapa kuna kuaga na nabii karibu. Nabii alipokuja alikuja na formula ya Mungu. Unajua Mungu hanaga haraka, ati unaona adui pale sasa ati tuharakishe harakishe kabla wakuje. Mwimbaji alipokuja akasema, sasa sisi hatushidagi sababu ya silaha na maji. Si mnataka maji? Mtakunywa maji na mtashindwa. We are coming with the formula of God. Akasema nitafutieni mwimbaji. Unajua kuna formula zingine Mungu anakupatia hazina maana, lakini ndio nguvu iko. Biblia inasema njia ya wokovu ni ujinga kwa wale wanapotea, lakini ni nguvu kwa wale wanamjua Kristo Yesu. We imagine ati mmetafuta nabii, wale ndio maadui wanakuja, nabii anaanza kusema sasa muachane na vita, musahau vita, musahau maji, mwanze kusuguka kwa mji mkitafuta muibaji. Bwana asifiwe. Muibaji alipokuja akaamua sasa tuanze kuworship Mungu wetu. Wakati wameworship wanasema nimesikia sasa vile Mungu anasema. Sasa sahauni hamuna maji, msahau adui anakuja, sasa chukueni, hata sijui walichimba na nini. Wakaamua sasa chimbeni mitaro. Sasa hiyo formula inakuja namna gani? Wewe unaona adui ndiye yule. Unajua kuna wakati unatakaga Mungu na emergency. Unamwambia Mungu si ukuje haraka, kitaumana hapa, na Mungu anakuambia wachana na hizo, praise me. Bwana asifiwe. Hiyo kuniharakisha ni sababu naona adui akiwa mkubwa. Nataka uignore ukubwa wa adui, uconcentrate na ukubwa wangu, uanze kuniambia ninastahili, uanze kuniambia mimi ni mkuu, ujue mimi ni jemedari wa vita na hakuna kitu chochote kinalingana na mimi. Mpendwa, wacha nikwambie, we have to know our God beyond our situations. Shadrach, Meshach na Abednego walishikwa wakaambiwa, sisi hatuna issue na wewe, issue tu tunataka ukisikia sese na sauti zingine inama uabudu. Sababu shetani anajua akisha occupy the space of worship anakufanya powerless.
Wakasema hapana, sisi hatuwezi abudu. Bwana asifiwe. Wakasema sisi Mungu wetu tunamjua, huwa anaokoa. Wakaambiwa acha tuone kama ataokoa. Ikawekwa times one. Wakasema bado hatuwezi abudu. Iliwekwa mpaka times seven. Mfalme akasema tutaona sasa. Weka times seven. Na wao kwa moyo wao wakajua, as long as tumepatia Mungu wetu sehemu ya worship, hata muweke times what, hatuwezi ondoka. Wakajua hata hiyo moto inawekwa mara saba, formula ya hiyo moto ni Mungu alitengeneza. Nyinyi mnaweka kitu mara saba ambacho hamjui kilitoka wapi. Hicho mnaweka mara saba, huyu tunaabudu ndiye alitengeneza. Kwa hivyo hamwezi kututisha, hamwezi kusema tumeweka mioto hapo. Hakuna kitu, hatupeani nafasi ya kuabudu. My sister, my brother, mambo mengi inakuja kwa maisha yetu. Una concentrate masaa yako mingi kuombea shida zako badala kusimama kama worshiper. Yesu alipokuja hapa duniani alisema, mimi ninatafuta wanaoniabudu kwa roho na kwa kweli. Wacha nikwambie, Yesu hakuja kutafuta waombaji. Yesu alikuja kutafuta waabudu kwa roho na kwa kweli. Mpendwa, may the more time of your life you spend it in worship, you spend it in praising God. Wacha kukubali ati shida za maisha zikufanye usiku mzima unalala ukiombea hiyo shida. Lala ukimwabudu Bwana, lala ukimsifu Bwana. Formula ya Bwana ya kushinda vita sio kuconcentrate na shida, ni kuconcentrate na ukuu wake, na yoyote anayeona ukuu wake huwa anainama na kuabudu. Jehoshaphat alipoambiwa wewe hutahitaji kupigana vita, Biblia inasema Jehoshaphat alikuwa na revelation. Alikaa chini, alipiga magoti, akasujudu, na Biblia inasema Israeli yote nayo ikasujudu, nao makuhani wakaanza kusifu. Katikati kulikuwa wanasifu na wengine wanaabudu. Wacha nikwambie mpendwa, kusifu ni kuambia Mungu kile anaweza fanya, na kuabudu ni kusema ninakujua na uwezo wako. Ilipochanganywa, Biblia inasema katika vita zote za Israeli, hiyo ndio siku maadui waliuawa sana, sababu Mungu alihusishwa katika possession yake. Mpendwa, kila mtu akona mambo anapitia, lakini nakuombea kwa jina la Yesu, hayata disrupt your time of worship in the mighty name of Jesus. As we worship God, anakiria environment hii ingine. Mungu anasema ninajua hiyo mambo unaangalia ni mambo ambayo ni makubwa. Josephat anasema it is a strong army. Hatukatai, ni kubwa, ni mazito, lakini tunaignore ukubwa, tunaignore uzito wake. Tunapatia Mungu wakati wetu wa kumwambia wewe waweza, wa kumwambia wewe unastahili. Na wakati unatumia hiyo formula, Mungu anaingilia mwenyewe. Kuna watu walitumwa na Mungu wakaambiwa enda mkahubiri Injili, na wakiwa kwa njia ya kuhubiri Injili wakashikwa, wakatandikwa, wakawekwa kwa jela. Unajua, ingekuwa ni wakati wa kanisa, kanisa ya siku hizi naomba maombi haifanani na ya ile ya kanisa ya kitambo. Walipowekwa ndani, hii mambo ya kuambiwa ati kumbusha Mungu, kumbusha Mungu, hakuna kitu walikumbusha Mungu. Atukumbushe Mungu, si ni wewe uliniita nikienda Dameski nikaanguka chini ukaniambia nihubiri, sasa angalia nimefungwa hapa, naomba unitoe. Hapana, hakuna mambo kama hayo. Waliposhikwa wakajua our formula to win is to worship God. Kama wanataka kutuua kama James, wacha tusipedi usiku wote tukiworship. Bwana asifiwe. When they worshipped, Biblia inasema ya kuwa gereza yote ikatingizwa, minyororo ikakatika. Haleluya! Kumbe hujaona miujiza sababu wewe unaombea shida yako tu. Concentrate on the greatness of God. Walikaa ni kama hawajafungwa, hata hawaambie Mungu ati necessity yao ni kuvunja minyororo. Unajua sisi tunaambiaga Mungu hapa nimefungwa, fungua. Hakuna. Wao walikaa ni kama hawajafungwa. Walipo worship Mungu akasema hapa, Hao watu wanajua formula ya mbinguni, wanashughulikia kuniabudu na mimi nashughulikia minyororo yao. Biblia inasema watu wawili tu walipokanyanga nafasi yao, jela yote ilitikiswa. Hata wale walikuwa wasifunguliwe walifunguliwa. Unajua unaweza spend ukiombea mtu wenu aokoke. Una shida ukimuombea haokoki. Wale hawakuwa pale wanasema, Baba fungua hawa watu wote, hata yule alifungwa bila makosa. Walisema let us worship God. We are here to introduce a new formula. Walipo worship mpaka wale walikuwa wasifunguliwe wote walifunguliwa. Yule alikuwa na leader jela, alikuwa anataka kujiua, akaambiwa sisi hatupotei. Sababu si wewe umehusika kutufungua, kupotea hatuwezi kupotea. Unajua kuna watu wengine kiroho wanakaaga ni kama waoga, wanaona watarudi mahali walitoka. Mungu akikufungua hata wafuge tena. Unajua formula ya kujifungua. Walifunguliwa wakakaa hapo. Mtu wa jela akaambiwa usijaribu kujiua, sisi hatukimbiagi because we have the key to open. Bwana asifiwe. Hata huyo askari hakujaribu kuangalia tena because walikuwa na uwezo wa kupotea, lakini hawakupotea. Bwana asifiwe. Na ndio Biblia inasema we are chosen generation. Sisi sio kama zile generation za kitambo. Biblia inasema those that know their God, they shall do exploit. Wewe mjue Mungu wako, na kujua Mungu wako ni kumpatia sifa, kumpatia utukufu. Hata wakati mambo yanaonekana mabaya, unasema ni kweli hayo ni mabaya, but I am taking time with my God. I'm worshiping my God. Nataka nikuonyeshe mahali wana wa Israeli walienda vita, wakafikiria ati wanawini tu sababu wako na silaha na wanapigana na wanajua wameambiwa watashinda. Unajua kuna yule mtu anasemaga ninajua vile Mungu anasema. Kujua jambo la Mungu vile Mungu anasema is one thing, na to become a worshiper is another thing. Wana wa Israeli walienda wakiwa wameahidiwa watashinda. Walikuwa wanajua those promises, lakini hawakutumia the promises kuwageuza wakuwe worshippers of the promiser. Bwana asifiwe. Siku hizi unapata watu wanakimbizana na miujiza, lakini Mungu huwa anatenda miujiza ndio sisi tuabudu mtenda miujiza. Lakini siku hizi watu wanafukuzana na miujiza badala wa concentrate na mwenye kutenda miujiza. Na ndio discouragement zimejaa kwa makanisa, sababu watu wanaangalia tu miujiza, hawana shughuli na yule anatenda. Kuna wakati wana wa Israeli walikuwa namna hiyo, wameahidiwa edeni vitani mtashinda, badala waende na moyo wa worship wa kujua hii vita tushashindaniwa, wakatoka na masilaha yao, wakapiga adui, wakapiga adui. Lakini adui kulikuwa na formula, alikuwa anajua na hawajui. Hebu tusome katika kitabu cha Second Kings chapter 3 verse 27. Second Kings chapter 3 27. 27 inasema hivi: The king of Moab took his oldest son, who would have been the next king, and sacrificed him as a burnt offering on the wall. So there was great danger against Israel, and the Israelites withdrew and went to their land. Bwana asifiwe. Wakati wana wa Israeli wanapigana wakisema ati sisi tutakuwa lazima tutashinda, tuliahidiwa. Jamaa akaelewa hizi vita sio za mishale, hizi vita sio za kurusha magumi, hizi vita sio mafarasi, vita ni kiroho. Akaswitch, akaanza kuabudu miungu yao. Na alipoabudu miungu yao, Biblia inasema hata kama wana wa Israeli walikuwa wameahidiwa ya kuwa watashinda, Biblia inasema they withdrew. Wacha nikwambie mpendwa, unaweza jiona uko na njia nyingi za kushinda.
Lakini I'm telling you, if you not become a worshiper, the enemy will overcome you. Wacha nikuambie mpendwa, become a worshiper. Hata kama uko na promises za Mungu, wacha sikuturn to be a worshiper kwa yule aliahidi. Hizo ahadi wakati unazisoma, sikubadilishe, umwambie Bwana, ninakuabudu wewe uliyeniahidia uhai. Ninakuabudu wewe uliosema kwa mapigo ya Kristo nimepokea uponyaji. Ninakuabudu wewe ambaye ulisema mimi ni zaidi ya mshindi. Lakini kuna watu wanaenda wakisema mimi zaidi ya mshindi, lakini yule alisema humwabudu. Ndio watu wanashindwa tu wakisema mimi ni zaidi ya mshindi, lakini anashindwa tu. Bwana asifiwe. Wana wa Israeli walifikiria to be promised is enough. Wakaenda vita, wakapiga huyu mzee. Mzee akaweka ile gia ingine. Aliona wana wa Israeli vile wanakuja, akajua let me switch this thing. Ni worship yule mtu ninajua. Bwana asifiwe. Na mimi nataka kuambia mpendwa, kuwa mwabudu wa Mungu katika jina la Yesu. Nilikuwa nasoma katika kitabu cha Isaia chapter 44. Mungu anaelezea vile wanadamu wanafanya. Anasema mwanadamu anapanda mti, huo mti unamea, unakuwa mti mkubwa, alafu mwanadamu anaenda anakata huo mti. Some of those majani anatumia kwa njia hii, hiyo mti anakatakata, ingine inakuwa kuni, anapika nayo, na kale kamebaki anakachukua, anachonga, ati anasema huyu ndio Mungu wangu, na anainama, ana worship. Wacha nikwambie, hakuna kitu shetani huwa anataka kuondoa kwa mwanadamu kama worship. Hata wakati alienda alijua huyu Yesu nataka kumjaribu, na kitu cha kwanza alimjaribu nayo, alisema mimi nitakupatia hizi vitu zote unaona kama utaniabudu. Shetani halali akikuondoa to the position of worshiping God. Kuna watu wametumiwa magonjwa ndio waache kuconcentrate na Mungu, waconcentrate na magonjwa. Hata kila mahali wanasema hii ugonjwa yangu. Bwana asifiwe. Lakini sisi hatukuitwa tusemage mambo ya magonjwa yetu. Sisi tuliitwa tusemage mambo ya Mungu, sababu sisi ni waabudu wa Mungu aliye hai. Wacha nikwambie, chochote unaabudu hicho ndio naongeaga kuhusu. Ukienda kwa wale watu wanaabudu pesa, hakuna kitu kingine mtaongea, wanaongeaga kuhusu pesa. Na hiyo kuongea huwa inaleta addiction. Huyo mtu anaweza ua, anaweza fanya corruption, sababu sasa ana worship pesa. Na sisi wacha nikuambie, we should talk of our God and the greatness of our God. Na wakati tunaendelea kuhusu huyu Mungu, tunafika mahali tunakuwa chronic kama wale akina Yohana wanaambiwa na wakuu, nyinyi msihubiri kwa jina la Yesu. Wanawaambia nyinyi fikirieni na mjiamulie ni gani jema, kumtii nyinyi ama kuongea yale tumesikia na tumeona. Wacha nikwambie mpendwa, mtu ambaye anakuwa mwabudu hauwezi mutisha, hauwezi msimamisha, sababu anajua anamwabudu Mungu aliye wa kweli. Katika jina la Yesu Kristo na kuombea kwa jina la Yesu, si wewe ukuwe mwabudu, si your time you spend it in giving God glory, in telling God you are more than a conqueror, in telling God wewe umenilipia magonjwa, wewe ni Mungu mkuu. Watu wanashidaga, unajua kuna formula nyingi za kuomba. Mtu anaweza kuwa mgonjwa ashinde akiambia Mungu, Mungu naomba uniponye. Unajua hiyo tu, unaona anataka hiyo product. Lakini kuna mtu huwa anasimama anasema, nakushukuru Bwana sababu hata kama mimi ni mgonjwa, kwa mapigo ya Yesu nilipokea uponyaji. Na mimi ninakuabudu sababu hii magonjwa ilikuja too late ikiwa imeshughulikiwa. Mtu atapona tu. Bwana asifiwe. Yesu alipochukua mikate hakuanza kusema, Baba, nimekuwa nikihubiria hawa watu siku tatu, sitaki kuachilia na njaa. Baba, hii mikate naomba uiongeze ndio waweze kukula. Alichukua mkate akasema, nakushukuru Bwana, wewe utaro. Haombi maombi kubwa ati wewe Mungu fufua Lazaro. Unajua dada zao ndio wanasimama na ministry yangu, hao ndio wananisupport kiministry. Hapana. Alisema, Baba, nakushukuru sababu wewe huwa unanisikia.
Lakini sababu ya hawa nimekuita wasikie. Mimi nakujua, you do everything. Kifo sio kitu cha kuconcentrate nayo, ati nishinde nikiombea mtu afufuke. Ninakushukuru sababu wewe unanisikia na umenisikia. Akasema Lazaro, sister yake anajaribu kusema amekufa siku 4 ananuka. Worship does not know hindrances. I know who I believe. Hakuna mtu akajaribu kumwambia hata amefungwa, vile alifungwa ndivyo ako. Yesu hana time ya kutuma mtu akamfungua. Jua ya maworshiper. I know my God. I know he hears me. Hata kama amefungwa atatoka hivyo hivyo. Akasema Lazaro, come out. Na ndio Biblia inasema we shall decree a thing and it shall come to pass. We shall decree a thing and it shall come to pass. Wangapi saa hii wana decree mambo inakuja? Because people have left the space of worshipers. When worshipers declare a thing, inakuja kupita. Yesu akasema, akapita siku moja mahali kuna mti ambao hauna matunda, akasema hakuna mtu atakula kutoka kwako. Akina Peter wakati wanapita the next day wanaona mti umenyeuka, wanauliza Yesu, wanamwambia ile mti ulilaani jana imeanza kukauka. Hawakujua siri ya mtu akisimama in the place of worship, chochote anasema hata hana haja ya kufuatilia, sababu automatically it will come to pass. Siku moja Elijah akakutana na akina Ahab, akasema nyinyi mumeamua kufanyaga kile mnataka hapa, mnachukua na possession ya Mungu, mnaabudu Baali nyinyi. Nimesema kutoka leo hakutanyesha mpaka miaka 3 na mpaka siku ile mtajua kuna Mungu. Akaenda. Yeye aliongea na boldness sababu yeye alijua sijapatia nafasi yangu ya kuabudu miungu ya Baali, ninamwabudu Mungu aliye hai. Wakaona kama ni mchezo, akaenda miaka 3 na nusu hakukunyesha. A worshiper has spoken. Bwana asifiwe. Mimi nakuombea kwa jina la Yesu, tumeitwa kama Mungu ndio tubadilishe mambo. Usikubali kitu chochote kikuondoe kwa nafasi ya kuabudu. Shetani halali usiku na mchana, anataka kukuondoa nafasi ya kuabudu. Siku moja walikaa wakatafuta Danieli. Walipotafuta Danieli wakasema huyu hatuwezi mpata mpaka tumpate kwa Mungu wake. Yaani Danieli alikuwa amekaa a worshiper mpaka wanajua to disrupt this person, to mess this person ni kumtoa nafasi ya worship. Wacha nikwambie, wale watu unadiru nao kila siku, shetani yoyote anatuma kwako, anataka kukutoa kwa worship. Ndio unaona mtu anakuja na kukasirisha, anaongea mambo mabaya. Jioni ukifika kwa nyumba unafikiria yani fulani fulani anaweza nifanya hivi. As you continue thinking, you left your place of worship kitambo. Na shetani anajua as long as ground ya worship hauna, hata uombe uombee wapi, hauwezi ni shida. That is the ground shetani anataka kila wakati ya kuwa uondoke, na wakati unaondoka ukuwe wewe hauwezi shida. Wacha tusome katika kitabu cha Ephesians chapter 6 verse 10. Ephesians chapter 6 verse 10 inasema, and a final word, be strong in the Lord and in the might of his power. Put on all God's armor that you be able to stand firm against strategies of the devil. For we are not fighting against the flesh and blood enemies, but against evil rulers and authorities of unseen world, against mighty powers in the dark world, and against the spirits in the heavenly places. Therefore, put every piece of God's armor, and you'll be able to resist the enemy in the time of evil. Then, After the battle, you will be standing firm. Stand on your ground, putting the belt of truth and the body armor of God's righteousness. For shoes, put on the peace that comes from good news, so that you be fully prepared. In addition to all of this, hold up the shield of faith and stop the fiery armors of the devil. Put on salvation as your helmet and take the sword of the Spirit, which is the word of God. Unajua ukiangalia hiyo full armor yote utaona ni worship. Bwana asifiwe. Unaambiwa first, put on the helmet of salvation. Helmet of salvation. Yani ni ukuwe unajua wewe umeokolewa. So when you are putting on the helmet of salvation, ni kuambia shetani, mimi nimekombolewa. Sio yule ulikuwa unajua. Damu ya Yesu imenitakaza. As you continue saying what the Lord has done for you, wacha nikwambie, akili yako inabadilishwa because you are giving worship to God. Unasema mimi ambaye sikuwa, saa hii nimefanyika mwana wa Mungu. Alafu unaambiwa put on the breastplate of righteousness. Righteousness means I am right before God. Unajua shetani huwa anajaribu kukuambia ile makosa makosa umefanya hukubaliki mbele za Bwana. Lakini tunaambiwa ndio tumshinde, lazima tuvae the breastplate of righteousness. Kuambia shetani, mbele ya Mungu nimekubalika. In fact, nakaa hapo. Katika kitabu cha Colossians inasema he has seated us with Christ Jesus in the heavenly realm. Yani sisi tunakaaga hapo mbele za Bwana, tumekubalika. Na sababu tumekubalika, na sio bidii yetu, na sio matendo yetu mema, then we are worshipers. Wakati unaona umewekwa mahali hukuwa unafaa, unawekwa mahali hujahusika, umewekwa mahali hujaitishwa pesa, sio jamii yenu imekuposition pale, sio serikali ya Kenya imekuposition pale. Yani unakaa hapo unaona mimi sija contribute chochote, lakini sababu nataka kuhusika, wacha nimpatie utukufu na heshima. Biblia inasema katika kitabu cha Hebrews, sababu Mungu amefanya kila kitu na amelipa kila kitu, kile kimebaki ni sifa za midomo yetu na kutenda mema. Bwana asifiwe. Put on the breastplate of righteousness. Usikubali shetani kukuonyesha ati kuna kitu umebakisha. Unajua siku hizi kuna injili inahubiriwa kanisani, inakuonyesha kama hutoi sadaka fulani kuna mambo haijaisha. Wacha nikuambie, ukikaa hiyo ground you not become a worshiper. Sababu utakuwa unafikiria ni nini kizuri naweza pelekea Mungu nikubalike. Wacha nikuambie, chochote hata ukitoa hii dunia yote haiwezi fika sadaka Yesu aliyoitoa. Mungu aliangalia sadaka zote, akaona mwanadamu chochote ananipatia hakiwezi fanya chochote. Kitabu cha Hebrews kinasema Mungu akajitwalia sadaka. Yaani Old Testament yote Mungu alipatia watu nafasi ya kutoa sadaka wakuje kwa Mungu, lakini Mungu akasema mmetoa bado hamjafika mahali ninataka. I am giving a sacrifice. Mi mwenyewe ndio najitolea sadaka, na hiyo sadaka ndio inatufanya tukubalike mbele za Bwana, sio matendo yetu mema, sio kuomba kwetu sana, sio kufunga kwetu sana. Hiyo sadaka ndio inatufanya tukubalike katika Kristo Yesu. Tunaambiwa na tufunge mkanda wa ukweli, na Yesu alisema I am the truth and the life. Yaani tunaambiwa katika kufunga tufunge Yesu. Unajua watu wengi wanafungaga ukada. Ukada uko na njia nyingi. Ukada ndio unawekagwa silaha zile zingine. Unaonaga mapolisi wanahang hapo kwa ukada. Ukada ndio unazuia watu kutwist, hata ma spinal cord isikuwe na shida. Sasa tunaambiwa hiyo kutu hold together, tufunge Kristo Yesu, ukweli wake, ya ukweli ya kuwa Sisi sasa tumetoka katika ufalme wa giza tukaingia ufalme wa nuru. Sisi tulikuwa tumekufa, sasa tuko hai. Sisi tulikuwa tumekataliwa, sasa sisi ni wana wa Mungu. Sisi ambao tulikuwa bure, Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu. Hii ndio ukweli inatufanya tukue worshipers, because yule ako ndani yetu ni mkuu kuliko yule ako kwa dunia. In the mighty name of Jesus. Si uvuke ukanda wa ukweli, usikubali kudanganywa na shetani. Kristo ndio ukweli. Huu ndio ukanda ambao hauwezi kuuacha. Kristo have done everything for us. Ndio Paulo anasema sasa sio mimi ninaishi, ni Kristo anaishi ndani yangu, na sijui kushindwa, siwezi nikashindwa, because the one who is in me is greater than the one who is in the world. In the name of Jesus. Tunaambiwa na tuvae viatu za good news. Bwana asifiwe. Unajua hakuna good news kama kuambiwa umesamehewa, deni yako yote imelipwa. Good news, you are a son of God. Good news, whatever you bind on earth is bound in heaven. Good news, jina lako limefutwa kwa kitabu cha mauti, kimeandikwa kama kitabu cha uhai. Good news, niite na nitaitika. Good news, goga goga mlango na wewe utafunguliwa. Good news, ukiwekelea wagonjwa mikono watapokea uponyaji. Good news, ukipata waliofungwa watafunguliwa. Ujifunge na viatu za mambo mazuri. Bwana asifiwe. That is the good news. Sisi tulikuwa tumekataliwa, sasa hivi we are the representative of God. Good news ni kwamba ninambebaga Mungu, ako katika mwili wangu. Na wacha nikwambie, Jumapili hiyo ingine nilikwambia Yesu alikuwa anasema ukitaka kuona Baba nione mimi. Hata sisi hiyo ndio level Mungu anataka kufika. Watu wanakuuliza na huyu Yesu anakuaga wapi? Unamwambia ni ako hapa, hayuko mbali. Ukiniona unaona Yesu. Bwana asifiwe. Hata ukipita kwa street mapepo inapiga duru sababu umeona Yesu. Lakini watu hatuelewi. Wacha nikwambie, usipoelewa ya kuwa Kristo anakaa ndani yako, Biblia inasema endeni mhubiri Injili na mseme the kingdom of God is at hand. Bwana asifiwe. Ukiambiwa the kingdom of God is at hand, si ati unaelezea mtu kingdom inakuaga hapo, umeenda nayo hapo. Bwana asifiwe. Biblia inasema hiyo ingine, tuchukue ngao ya imani. Mambo hayo yote nimekuwa nikikwambia unayashika na imani. Wakati shetani anakuambia are you sure of what you are saying, unamwambia to make you tell you I'm sure, na muabudu huyo ninamjua. I'm not doubting anything. I'm living by faith. Whatever he has said I am, I am in the name of Jesus Christ. Na Biblia inasema pia tuchukue neno la Bwana, hilo ni la kuwataka adui. Tukipata ameingia kwa teritori zetu, tunamwambia huna nafasi hapa katika jina la Yesu. Tukipata anatesa wengine, tunasema ufalme wa Bwana umekuja, wewe ondoka shetani mahali hapa. Tukichukua neno la Bwana, tukipata walio wagonjwa, tunasema nyinyi poneni katika jina la Yesu Kristo. Tunamwambia shetani huna uweza. Lazima watu waachiliwe katika jina la Yesu Kristo. Mpendwa, take the position of a worshiper. Ushafanyiwa kila kitu. Mungu haulizi mambo mengine mengi. Hata kama unataka kumtolea Bwana sadaka, wacha kupadapada hizi mbegu za kushughulikia ati mambo kadhaa. Ati nimepanda mbegu ya nini? Hapana, mwambie Bwana, nimekuja na mali yangu, nimejua mahali umeniposition, natoa 1,000,000 kusema I worship you, natoa mashamba yangu kusema I'm worshiping you because you have already positioned me where I should be. Nimeelewa mimi na mali yangu nafaa kukuabudu. Lakini unasikiaga watu wanasema napanda mbegu ya gari. Sasa mtu anagojea Mbegu ya gari ndio ime. Wale wote wako kwa bani, mbegu ya gari wamepanda. Kuja umwabudu Mungu na mali yako. Biblia inasema mahali nilikuwa ninakuambia katika kitabu cha Isaia 44, wakati wamechonga hiyo kimuti, wanasema huyo ndio Mungu wa kuabudu. Ati wanakuja na mali yao, wanatoa chakula zao, wanatoa kwa nini? Ati wanaabudu miti. Wacha nikwambie mpendwa, hata sisi tutakuja mbele za Bwana na mali yetu, sio sababu tunataka kitu kingine. Biblia inasema tumepewa zote katika Kristo Yesu. Hakuna kitu kingine tunatafuta, tunakuja kumwabudu. Chochote tunamtolea Bwana ni kumwambia Bwana, we are worshipers. Everything we do 24 hours is to worship you. Tukiongea ni kuabudu, tukienda children's home ni kuabudu, tukienda kanisani ni kuabudu. Whatever we are doing, tunaabudu wewe sababu umetupatia zote katika Kristo Yesu. Mungu saa ingine anatuangaliaga na shida wa watu wanakaa namna gani? Yaani ametupatia kila kitu katika Kristo Yesu, alafu tunakuja ati kutoa mbegu ndio tupate. Sasa ni kama kuambia Mungu tumepima hiyo sacrifice yako haitoshi, wacha tuongeze yetu. Si ati Mungu hataki mali zetu, lakini anataka kuletewa in a way of worship. Chochote tunatolea Bwana ni kuabudu. Kwa nini? Niko na vyote kupitia Kristo. Biblia inasema hata Mungu aliuliza swali, kama Mungu amepeana mwanawe wa pekee, ni nini ingine anaweza kukunyima? Zote ziko katika Kristo Yesu. Biblia inasema and all things reside in Christ Jesus in deity form. Kila kitu kiko katika Kristo, na huyo Yesu anakaa ndani yangu. Kwa hivyo mimi niko na kila kitu, kile kimebaki ni kuabudu. Kama ninatoa mali yangu ni kuabudu, kama ninaleta fungu la kumi sio sheria, nimekuja kuabudu. Chochote ninafanya ni kumwabudu Bwana. I don't have any other business on earth. My business is to worship my creator. My business is to worship yule aliyeniumba. Sina kazi ingine, nimeitwa hapa. Nikienda door to door, hiyo ni worship ya kusema kile kilifanywa msalabani. Hiyo yote ninafanya, ninaitwa mwabuduo. Biblia inasema Yesu akasema, na nimekuja kutafuta wanaoniabudu kwa roho na kwa kweli. Mtu anaabudu Mungu kwa roho na kwa kweli ni yule mtu ambaye hana anything else anahitaji kwa Mungu, ni kuworship. Lakini ukiangalia watu wengi wanatolea Mungu saa hii kanisani, kuna kitu kingine wanataka. It's not worship. Kuna kitu iko na hapo nyuma. Ukisikia mtu ameleta kabahasha mzito uongee na yeye vizuri, kuna kakitu kako na hapo nyuma. Lakini wacha nikwambie, mimi nilipojua revelation ya Bwana, I go to God with one heart. I tell God, I can give you everything in terms of worship. Hizi zingine niko nazo. Bwana asifiwe. Siku hizi watu wanatoa ndio wapone. Wangapi walitoa wakati wa Yesu ndio wapone? Bwana asifiwe. Yule mama alitokwa na damu, alisema hana kitu, kila kitu kiliishia kwa madaktari. So alikuja kwa Yesu bila kitu na alipona. Hii injili ya kuambiwa utoe ndio upone ilitoka wapi? God is looking for worshipers. Mungu hajatuita tufanye barter trade na yeye, ati unapeana hii unapewa hii, unanipatia mahindi ndio nibebe sukuma. Hakuna kitu kama hiyo. God is not in need of barter trade people. God is in need with worshipers. Watu watakao kuja mbele za Bwana wamwambie Bwana, nimeleta familia yangu ikuabudu, nimeleta mali yangu ikuabudu, nimeleta mwili wangu ukuabudu, nimeleta masomo yangu ikuabudu, nimeleta biashara yangu ikuabudu. I have come before you with nothing else attached. I have come to worship you.
Bwana asifiwe. Na wakati you become a worshiper, that is the secret to win spiritual battles. Hata ukiomba siku 50 na wewe si worshiper, tafadhali utashindwa tu. Bwana asifiwe. But when you become, you take the possession of worshiper. Mambo ingine Biblia inasema you shall declare a thing shall come to pass. Nilikuwa nasoma siku moja Yesu alienda kutembelea Peter. Akapata mainiro ako na fifa. Hata Yesu hakumuombea. Biblia inasema he touched her, akaamka kuwapikia chai. Hiyo ndio level tumeitwa. Mtu kama Peter, a worshiper, anapita kwa njia, watu wanatandikwa hapo, wamewekwa hapo. Shedi yake ndio inawaponya. Lakini siku hizi tuna concentrate sana ati ni miujiza na kuponya, hata hatu worship. Hiyo ni kitu ya kupitia. Bwana asifiwe. Ni kusema wewe pona. Bwana asifiwe. Wakati Bartimayo, Yesu anaenda mission zake, Bartimayo anamuita, anaulizwa tu nataka nini? Nataka kuona. Na Yesu anaendelea na kazi yake. When we become worshipers, a life of miracles inakuja. Hiyo ndio nature yetu. Yani to perform miracles, that's nature. Ni kama vile unapita hapa ukutane na mtu akwambie ninunulie chai. Umwambie ingia pale hoteli ulipe na uendelee mambo. Lakini sisi tunabaki hapo kwa chai, huyu ndiye nimemnunulia chai. A miracle, just a miracle. Hiyo ni our life. Miracles our lives in the mighty name of Jesus. I pray for you in the name of Jesus that kuna watu watalala usiku mzima wakiwa na haja moja tu mbele ya Bwana, kumuworship, kumpatia glory. Kuna watu watapiga magoti masaa mingi mbele za Bwana, sio sababu ya mahitaji yao, lakini kumwambia Bwana, I have come to worship. Kuna watu watatoa mali zao, sio sababu wanataka kitu kingine, lakini wanamwambia Bwana, nikiangalia kile umenifanyia msalabani, nikiangalia mahali umeniposition, hakuna kitu ingine naweza withhold. I can give you everything because my God, umenifanyia kila kitu, sihitaji kitu ingine, nahitaji tu kukupatia sifa, kukupatia utukufu. I cannot be able to repay what you have done in my life. I give you the glory, I give you the honor. You are the Lord, the beginning and the end. Usiku na mchana, sifa na utukufu sitoke kwa mdomo wako. The mighty name of Jesus. Usikubali shida una concentrate nayo. If you become a worshiper, shida ni kuiambia iondoke. Biblia inasema na wale watakaoamini wataambia mlima ondoka. Yaani hata sikuombea mlima, sikuusukuma. You concentrate on God. Kamlima kakikuja unakaambia ng'oka hapa upandike mahali fulani. Bwana asifiwe. Yesu siku moja alienda kwa mzee, alikuwa amepagawa na mapepo mpaka anakaa makaburini. Biblia inasema hiyo mapepo ilitoka ikaingia nguruwe 2,000. Hata tungesema hiyo kila nguruwe iliingia pepo moja, na inaweza kuwa iliingia zaidi. Pepo moja tu. Hizo ni mapepo 2,000. Na Yesu haku spend time akitoa hizo mapepo. Alisema hata hiyo mapepo ndio ilikuwa inasema wacha tu tuende kwa nguruwe, sikaambiwa tuenda. Lakini unaweza kukuta kanisa ya leo kutoka asubuhi mpaka jioni tunakemea kapepo kamoja. Ukiangalia siku mzima tumeworship saa ngapi? Hakuna. Ni kushida wewe toka, shetani anasema sitoki. Yesu with one command, mapepo the minimum ilitoka ni 2,000. With one word. Na Yesu anasema watakaoamini watatenda makubwa kuliko hayo ninatenda. Mimi mkiwa kama hapa tukuwa Nairobi, unaweza toa mapepo yote ya Nairobi with one word, alafu na concentrate na kumwabudu Bwana. Bwana asifiwe. Na sababu mapepo yanajua kuwestia watu time. Watu wanakuja ibada kama hii na kazi yao ni kutoa mapepo. Hakuna siku wanamwabudu Mungu. Tunafaa tumwabudu Mungu mapepo itoke.
Si tu spend time tukitoa mapepo, hata tunaweka TV hapa tuonekane vile sisi ni international wa kutoa mapepo, lakini we should be known as worshiping God, because mahali kuna worship, shetani anatoka mwenyewe na anaenda mwenyewe with one word. Mapepo 2,000 minimum, hatujui ziliingia, pengine zikuwa zinatoka ine ine. Kama ni ine ine, basi the glory is more, lakini tuhesabu from the minimum, mapepo 2,000 ilitolewa na neno moja na Bwana Yesu, tokeni, without discussion. Bwana asifiwe. Tunakataa kuwastiwa time na mapepo, kushughulikia mambo isiyo na maana. Time yetu ya kuabudu inachukuliwa. That is not a portion in the mighty name of Jesus. Mapepo inahitaji neno moja tu. All the other time ni kumworship Mungu aliye hai katika jina la Yesu. Hebu tusimame mbele za Bwana, tumwambie Bwana ni asanti. Na heading ya